Yes, bwana inakuwaje, mambo vipi? Mimi naitwa Tizo wa leo Matizo Media aka Mbea nambari moko Mombasani, sio bwana? Bwana, imekuwa kidogo wiki imekuwa wiki ya hapa na hapa, wiki ya maandamano, wiki ya vitu vingi sana, sio bwana? Lakini all in all mazee tunashukuru Mungu kwa sababu sasa at least tunaenda kutulia tulia hivi, lakini all in all bado tuko pale pale tuna reject the finance bill kama kawaida, sio bwana? Bwana tuko na mwanangu DJ Ivory aka Mapembe. Unajua kuna mimi na mi personally namjua Ivory tangu kitambo, enzi za Mapembe, DJ Mapembe. Unajua cha nyuma kidogo, by the way, acha kidogo nimzungumzia Ivory vile namjua. Kipindi cha nyuma kidogo alikuwa mimi namsikiza sana wakati wa kipindi fulani hivi, lakini yule Elon, kama sitakuwa nakosea, Elon wakati wa kipindi cha Mashavu Mashavu, host Gesi Mgenge, sio bwana? Lakini huyu jamani, yani na story nyingi na yeye, lakini all in all tuko naye hapa, nataka tujue mambo mawili matatu kumuhusu, alafu vile vile pia kufuata story ambayo imeibuka jana juzi, lakini issue ni kuna story ya show iliyofanyika Club Volume mwaka jana ambayo ni 31st nadhani, Masauti Club Volume pale, lakini inasemekana mmoja jamaa alikuwa na deni anadai, kuna pesa anazidai kulingana na vile story ambayo nilipata. Lakini katika ile show wale wahusika ambao nawajua mimi ni watu ambao naona kabisa walikuwa yani wana uhusiano kidogo na Club Volume. Naongelea VJ Chris, naongelea Mr. Katana, naongelea DJ Ivory. Nadhani hao ndio watu ambao nawajua ambao wanahusiana na Club Volume kama sijakuwa nakosea. Lakini kati ya hao watu wote kuna mmoja ambaye nimemvuta, ambaye ni mwanangu DJ Ivory hapa. Tupige hizi story tujue kunaendaje kuhusiana na hizi tetesi, inakuwaje mwanangu?
Poa mwanangu, nakuaje?
Shwari kabisa.
Leta maneno babasi.
Bwana.
Niambie.
Unajua Ivory, mimi nimekufahamu muda mrefu lakini sijawahi kuona Ivory siku moja ameingia kwa mitandao anahojiwa ama sijamsikia Ivory by the kwanza hata siku hizi tena ni kama mitandao umeiacha kabisa. Yaani siku hizi una focus na vitu vingine chini ya kamera ama nje ya kamera. Mbona kwa hivyo?
Maisha bro. Unajua alafu basically tu ni maisha ilibadilika na mitandao sio kila kitu, kwa sababu kuna life kando na mitandao. So ukisema ati sasa kila kitu ni mtandaoni mwanangu, sisi si vijana tena mwanangu, sisi ni watu ambao kidogo focus imebadilika. Nimekuwa mzazi na si mzazi wa mtoto mmoja, watoto kadhaa, unajua. So sasa unajua inabidi machimbo kidogo yanabadilika, ama kama ni yale yale inabidi sasa unachimba zaidi ndani, unajua. Yeah, so ndio hivyo. Yes.
Sawa, umekuwa kwa industry sana ya DJing, eh? Umekuwa kwa industry sana ya UDJ mpaka sasa ndani wewe utakuwa mwalimu, kuna shule yako ya UDJ, vitu kama hivyo. General, unaweza zungumzaje tasnia ya UDJ general?
DJing is my first love bro. Mimi nitakwambia yani, unajua na tasnia ya DJ sasa hii inaenda ikibadilika, manake industry inazidi kigrow, alafu interest kwa vijana imeongezeka kupita kiasi. Si kama ule wakati ambao ati mzazi alikuwa afikiria UDJ si kazi. Tuna ma DJ wana manyumba, wana magari, biashara zao zinanawiri. I think you can see for yourself. Na yes, ile mentality ya miaka ya kitambo imeisha, na tunajua sasa tuko enzi gani? Ni enzi ya ma-Gen Z. Na unajua sasa hii teknolojia imebadilika, biashara imebadilika, we don't use the old ways of doing business anymore. So wazazi wameanza kukubali na wamekubali na wameachilia watoto wao waingie katika sanaa, specifically UDJ, kwa sababu wameona manufaa yake and that's it actually, yeah.
Sawa, unajua Ivory pia nimechekia watu wengi sana wala maybe kama ma DJ kama wewe walikuwa maybe wanafikiria ama wanapigania kuingia kwenye ma radios na ma media stations kufanya kazi kama huko. Na najua wewe mmoja wao ulikuwa kwa hizo enzi ulikuwepo. Sasa hii ni kama hauna kabisa hiyo interest yani sikuoni yani watu kama yani mbona iko hivyo yani Ivory?
Bro, industry imebadilika. Sawa, na nimekuambia teknolojia imechangia pakubwa sana industry kubadilika. Right now huwezi convince mtu kuhusu radio station ama TV station wakati kuna podcast kila mahali. Na podcast ziko na views, ziko na listenership kila mahali. Au ukiangalia YouTube imetake over, unajua watu kama kina Grauchi, they are making it big time using their YouTube channels. So ukisema ati sahii radio, bro, we are not in the 90s anymore. Unajua, we are not in the 90s anymore. Teknolojia imefanya kila kitu ikakuwa rahisi, and that is the reason why hata masponsors sahii they don't even think of going to radios paying big money for advertisements and all that. Watu wako radhi walipe mainfluencer hapa kwa barabara, because mimi wenyewe nikiingia TikTok bro, Yani hata 3 hours ni kidogo. Kuna content kupita kiasi. So mimi nisikize stories zenye zimepikika huko, ama jamaa amefanya show prep yake, ama sijui nini, stories za kuregelewa, wakati tayari hiyo story ambayo wazungumzia tayari mimi niliona juzi. Unaona? So it's not even interesting anymore, bro. Alafu pia unajua hata sitaki kuzungumzia sana, bro. Sitaki kuzungumzia sana, but relevance ya radio na TV iliisha kitambo. Na mimi nashukuru nilipitia wakati ani bado ilikuwa ni mbichi mbichi yani, alafu kidogo kidogo ikafika wakati tukaona mwisho wake kidogo, tukasema wewe mwanangu, acha tu pull down kidogo let us pull back a bit, eh? Tuangalie venye industry inaenda, because katika hii industry if you don't know how to re-strategize yourself, bro, utajimess, utapata umebaki pale pale miaka nenda miaka rudi, hakuna manufaa umekuwa nayo yenyewe. Hata ukiangalia sahii wale mapresenter ambao walikuwa kazi kija ikiisha, ama maybe relevance venye imeisha sahii, there is nothing. We don't even speak about presenters anymore. Kina Obinna wenyewe wametoka, wameingia, wakatengeza ma YouTube zao and they're making it big time, bro. So that tells you a lot about where the industry is and where the industry is going, bro. You understand? Ndio hivyo.
Bwana sasa, tuko hapa pia, nadhani tuko hapa kuhusiana na story ambayo jana ilikuwa inatembea tangu mtandaoni. Ni story ambayo nimeipewa na nikawa siamini mbona imefikia hapo. Kuhusiana na story kwamba Masauti alifanya show Club Volume, alafu anadai hela yake mheshimiwa mpaka sasa hii. Naongelea Mike, mheshimiwa mali kwa gavana wa Nairobi pale Mike Mbuvi Sonko. Na moja kwa moja mimi nikajua wazi hii story kuna venye labda Ivory anaweza kuwa maybe anajua kitu kuhusiana na hiyo story, sababu nadhani ni mmoja wa watu ambao wamepitia Club Volume. Maybe kuna ukweli gani kuhusiana na hiyo story ama nini ili happen hasa?
Hiyo story ilikuja kwa complicated at some point, eh. Mimi nikaamua kujitoa because management ya Masauti iliamua kufanya kazi direct na mdosi. Sawa. So mimi nikajitoa, but nimekuwa nikifuatizia, nimeona malalamishi na kila kitu, but that was last year, bro. It's 6 months now. Tuko July, babas. Sawa. So nikisikia kuwa kuna story imetokea mwanangu, sielewi. Unajua na mimi unajua Masauti kakaangu sana, ni mchizi sana, ni sawa. Na kama kuna issue yote pia unajua ni vitu ambazo tunabonga. So mimi nashtukia sasa hivi vitu vishako mtandaoni, umeonyesha bro. Mimi nilikuwa sijui. Nikaona zile screenshot pale nini. Nikashindwa, nikasema mbona sikupigiwa simu nikaulizwa ni aje, manake unajua Charles pia manager wa Masauti ni mchizi wangu. Ona, na kama kuna issue ambayo kidogo inamkoroga ama ni maswali ambao hajapata majibu, angeniuliza mimi personally nikamueleza. Manake pia mimi kuna vitu najua. Unaelewa, ndio hivyo.
Au sio bwana?
Yes.
So yani okay, unajua yani nataka kufahamu hiyo historia kwamba kutolipwa Masauti. Unafahamu chochote kuhusiana kwamba hajalipwa mama anadai anadeni ama na ilikaje mpaka anza kudai ilikaje?
Kwanza ni deni la pesa ngapi?
20,000 hivi kulingana na vile description, yeah.
Ya laki, I think zaidi ya 200,000. That is what I know. Mimi sijui sana because nilijitoa, si nimekwambia? Na kama ni shilingi 20,000 bro, si peke yake ambayo wadai. Sawa? Na mimi nimekuwa na maongezi na Katana, na kupitia Katana ndio Mike Sonko alikuja kwa mdosi wangu, manake nilianza kudeal naye direct. Sawa? Na venye najua show za December hazikuwa na returns kakangu. Sawa? Na mojawapo ya shows hazikuwa na returns ni hiyo yake na ya Otile, considering the fact that they are artists that are paid well. You understand, eh? So I don't know what Mike Sonko and Otile Brown decided on how they are going to pay each other. Hiyo hainihusu, manake unajua management ya Otile iko way above, unajua, na we respect that. Wanapiga biashara huko. Masauti, mimi Charles Masauti ni watu ambao tunajua nao on a very close level, unajua. Nilijitoa kwa sababu ya mambo mengi, lakini venye najua watu wengi katika hiyo show ya Disemba hawakumaliziwa hela yao, na nilimpigia Katana ku clarify, oyo mwanangu vipi, manake unajua pia mimi nilikuwa napigiwa simu sana. The fact that nilikuwa na deal na entertainment kidogo pale na social media marketing na kila kitu. Mimi show ya December sikufanya kazi, unajua sikukuwa mahali pote. Mimi kazi yangu ilikuwa ni tofauti, so nilikuwa napanga na kila kitu. Watu hawakumaliziwa hela, na ni kwa sababu hawakuwa na returns. Hata wenyewe ambao walikuwa wamepiga show, Masauti amefanya kazi pale, aliona kabisa numbers venye zilikuwa hiyo siku na ile siku ambayo alikuwa ya perform before hiyo siku, manake hajakuja pale mara moja. Sawa, yeye mwenyewe anaweza kujaja akasema, oye mwanangu, hiyo siku show haikuwa venye iko, unajua.
The same same applies, manake mimi nimekuwa show karibia zote pale. Show ya Otile Brown ya pili pia haikuwa nzuri. Sawa? So that tells you business was not good. And the fact that we have like 8, 9, karibia 10 people that were not paid their full amount, tayari nakwambia kwamba hiyo si issue ambayo inafaa kuzungumziwa ama ikafika mitandaoni venye imefika. Ni clarifications tu. Oye mwanangu vipi? Sielewi. Ndio nimwambie oye Mwakideu hakumaliziwa. Oye Kalonji DJ hakumaliziwa. VJ Chris yodai finje nzima pale ya performance hajamaliziwa. Sawa? Na kama ingekuwa ni issue because asemekana oye Ivory amekula hela, sijui oh Chris ameshikana wako, mwanangu hatufiki hapo jamaa. Na singekuwa na confidence ya kuzungumza kitu kama hichi hapa. Manake najua mimi nimekula hela na mdosi wangu mimi namjua Mike Sonko. Hasira yake ikipanda hapa boss hauwezi deal naye. Itakuwa makosa. So the best thing to do, yeye mwenyewe angepiga ku clarify. Cause kama anataka clarity ndio hii tushampatia. Yeye mwenyewe zampigia Sonko akamwambia wewe mwanangu vipi? Hawa kina Ivory walikula hela. Walikula hela hao uliwalipa direct. Manake mimi I have evidences, sijalipwa, mimi mwenyewe nadai sijalipwa, niliambiwa wewe mwanangu ile pesa imebakia mambo ni A B C D. Sawa? Future businesses okay, but for the time being jaribu kuelewa. Wewe sasa utapeleka mtu ambaye adai watu 10 wanamdai na hao watu 10 wenyewe hawajalipa, wewe ndio special kiasi gani mwanangu? Itakuwa ni makosa pia. Unajua for future businesses vitu vingine tuongee tu kiutu uzima na tuvimalizie hapa chini. Zikienda mitandaoni bro, unaharibu future businesses. Hata wale ma investors wengine ama wadosi wengine wataogopa kufanya kazi na wewe kwa sababu wanaogopa labda kesho yake utaika mtandaoni, na si kazi moja umepiga, ni hii ya mwisho peke yake ambayo iliharibika. You understand? That is the point bro. Yes.
So, wajua kwa sababu mimi nadhani zile niko na screenshots ambazo nilikuwa natumiwa, nadhani kama umesema umepata nazo pia.
Nimeona snippet tu ya kiwango fulani, sijaona yote.
Sawa. Kwa sababu pale chini nadhani Mike Sonko mwenyewe alikuwa anajibu zile text anajibu sana na huu Charles Mwadime kwamba yeye alilipa cha alikuwa anafaa kulipa, so hana deni. Hiyo ni Mike Sonko.
Sasa unajua Mike Sonko akona wafanyikazi na nimemtaja Katana hapa, sio? So Katana gave me the information about how things are going to run ama how things are going to be because business was not good in December. Sawa? So mimi aliponipa hiyo hata nilipunguza makali, na wewe umerealize kuwa hii mwaka sijapost vitu mingi kuhusu volume, sawa? Because on a personal level ile pressure ambayo ilikuwa iko pale singezana nao, manake nilikuwa napigiwa simu na watu kadhaa, oe vipi vipi, ndio nikawaeleza eleza nini, alafu mimi mwenyewe pia nilikuwa na mambo mengine, nikaamua tu kujirudisha nyuma kidogo, na nikamwambia boss, kama utanihitaji ama phone call away. Sawa, hajanipigia, so najua ile siku utanihitaji, na wewe mwenyewe unajua kabisa kama utanihitaji utanipigia. Anyway, kuna swali umeniuliza nimesahau, hebu nikumbushe. Kuna kitu umeniongelesha, hebu nikumbushe kuhusu.
Kuhusu kwamba pesa zililipwa. Yaani Mike Sonko akasema alilipa tayari, so alilipa.
So hiyo kitu ambayo unasema Mike Sonko alilipa, venye anajua ni kuwa alipeana information na akamaliza. So that was what he was trying to mean by that. So yeye anajua mimi nilimalizana mwanangu, sawa. So anything that you're saying hapa yenye unajaribu kuleta mimi sielewi. Sawa, mimi nilimalizana and that's it. So kama ni information ilipitishwa, ilipitishwa. Bro, wewe umelipwa 200,000 imebakia blue. Inaweza kuwa issue. Na ushaelezewa mwanangu kazi ile flop, na wewe mwenyewe unajua kazi iliyopita ilikuwa nzuri kuliko hii. Na wewe unajua kabisa huyu ni mtu ambaye atakuconsider, sio atakuconsider tena na tena na tena.
Ivory. Hizi kazi nadhani zilikuwa zafanywa kishikaji au kulikuwa na contract? Kiwewe unajua.
Unajua wakati kama Disemba ni wakati ambao kuna demand kubwa sana na wasanii wengi huwa wamebukiwa. So huwa tunaangalia pia, tunafanya mchujo, nani yuko na anapatikana lini. Fortunately enough, Masauti was available on 31st and that is why we placed our bookings early, na tukaongea tukapanga na kila kitu. Ilipokuja ikafika kiwango ambao Samdosi amedeal naye direct, nikasema mwanangu, mimi kazi yangu imemalizika, acha nijichuje mwanangu. Sawa, ni deal na mambo mengine. Mimi nikatengeneza posters, zikatengenezeka videos na kila kitu. Yeah.
Bwana sasa tukimalizia tufahamu kwamba Masauti yani yeye tuseme manager Masauti anachokilalamikia kwamba pesa yake haijafika mikononi mwake. Masauti pia anasema haijamfikia hiyo pesa. So kiwewe mambo ukiulizwa hapo unasema hiyo pesa iko wapi ama haijalipwa kweli?
Hajalipo mwanangu.
Manake kama ingetoka mimi hata ningepata information wa kwanza. Mimi ningepata information wa kwanza. Hata Chris mwenyewe wajua. Venye mimi nilikuwa na deal na mdosi, ilikuwa mdosi akiniambia kuhusu kitu fulani tu ambacho alikuwa anataka, mimi nilikuwa nampatia. So information inakuja, inamfikia, inafikia Katana. So sisi watatu ilikuwa ni hivyo. So either mpigie Katana ama nipigie mimi, lakini sana sana ilikuwa Katana.
But kuingia na boss direct ni makosa sana. Chana kufanya madini.
Unajua mimi Mwalimu namuelewa, nimemuelewa concept yake. Kuna uwezekano alikuwa afikiria, as in actually alikuwa ajua pesa ilitoka lakini ililiwa. So alikuwa ataka aipeleke kule ndio sasa irudi kwetu, wewe nyinyi mmekula hela nyinyi matapeli. Lakini si ndio tushakwambia hivi hakuna kitu chochote. Sasa kama video. Na mimi nilikuwa situmii pesa ya Masauti direct. Katana alikuwa atumii pesa ya Masauti direct. Unless alitumiwa mimi sijui. Sawa, because najua on that same day ama hata I think days before walikuwa washamalizana, wakaelewana na kila kitu, wakapewa accommodation na kila kitu and that's it. So kama kuna kitu yote bro ambao alikuwa yafikiria ama kama kulikuwa na information ambayo hajapata, maybe kama alikuwa afikiria jamaa walikula hela yake, ndio hii sasa hatujakula hela kakaangu Charles, sorry kakaangu sana, Masauti kakaangu sana, hakuna hela ililiwa, hakuna pesa ilipitia kwetu. The fact that pesa ilitoka kule na ikakuja kwenu direct, ingekuja the same same way. Boss alitumia tu as in udosi wake ama ubosi wake kufikia wafanyikazi wake ambao wanamfanyia kazi zake za chini kupeleka information. So ndio mambo ikafika pale imefika na ndio ikatoka. So kama mlikuwa mnatarajia labda hela ingetoka na mlipwe, haijatoka mpaka sasa kakaangu. Na kama tungekuwa tumekula hela mara nyingine tena narudia, singekuwa na confidence ya kusema kitu kama hii mbele ya watu hivi. Unajua ndio hivyo.
Bwana. Sawa mwanangu DJ, mimi nimeshukuru sana mwanangu. Malizia na shule. Unajua by then nimefitia hapa unaona kuna baadhi ya wanafunzi pale ndani wanafunza DJing. Hebu malizia na kupea neno la motivation kwa vijana pale nje na vile vile pia seke seke la ama the state of the nation as we speak right now. So ongea na vijana tukimalizia.
Peaceful demonstration kama kawaida. Tuache idleness, wale ambao wanachukua advantage hizi mambo za protest kuibia watu na kuharibu vitu za watu, jamaa ni makosa, unajua. So to avoid idleness tu, tutafute kitu nzuri ya kufanya na maisha yetu. Mambo ni mengi, ukiona kichwa kimejaa sana, ingia kiwanjani pale, ruka ruka kidogo, piga boli nini, but always find a productive thing to do with your life because there are so many things you can do with yourself yenye zitakutoa katika state yenye itakufanya ufikirie vitu mbaya katika maisha. Ndio hivyo.
Watu kujiunga na shule yako tunafanyaje?
I'm just a phone call away bro. Ukiingia kwa page yangu, namba zangu ziko pale, nipigie tu. Wewe kama unataka kwa DJ Mnoma, mimi nafundisha, nimekuwa nikifundisha for a while. Na results mnaziona. So just come to HHD DJ Academy Mombasa, tuko hapa Bamburi hapa. Information nyingine yoyote ile, text call, mimi nitakupigia mwanzo, hata ni reverse call. Kama una credit ni reverse call tutabonga.
Hey, bwana saa huyu DJ Ivory mazee, tumemalizana na story ya Masauti kila kitu. By the way mwanangu, mimi mwanangu wa kitambo sana, long time. Ni vile tu maana yani vile mimi yani sijui kama si vile naogopa kufikisha zile mavitu, lakini vitu ambavyo nimetamani sana, lakini nadhani vile nimekuta hapa lazima nitakuja nifanye chika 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 kidogo, sio?
Njoo mwanangu, njoo, njoo.
Oya, imekuwa poa, imekuwa big mazee, tatizo leo Tizo Media. Bwana mwanangu nyuma kamera Heartbeat as always anafanya kazi poa sana, msupport kupitia IG ya kwake. Bwana inakuwa poa sana, au sio bwana? Oya, twenzetu bro.